This is BMTV online channel.
Ehe.
Pongezi sana kwa mchezo wa leo.
Kwetu sisi hii tunaona kawaida, maana kule mwanzo upepo ulipotea watu wakakata tamaa kabisa, lakini sasa hivi tumekuja na kishindo kuhakikisha kwamba pointi zote zilizobakia tutachukua. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tuwatoe shaka mashabiki wenzetu. Hii leo ilikuwa zawadi ya mwaka unaofuata. Hii ndo tumemalizia na zawadi kwa Majimaji, na hii goli zetu 9 zinatosha kabisa. Lakini
Yes, endelea.
lakini zilikuwa nyingi zaidi, lakini watu tukafanya mambo ya huruma, kwa sababu tukiwatwisha kikapu kizito cha magoli itakuwa kama misumari kwao.
Mchezaji wenu nyota kabisa nambari 6 Jonas Gerard Mkude amesimamishwa. Unafikiri nafasi yake ilikosekana na mlimisi siku ya leo?
Tutakuwa hatusemi kwamba Simba ina kikosi kipana. Ukimwangalia Jonas Mkude leo hakucheza, lakini kuna watu wanaangalia nani atazorota. Kusimamishwa kwake, kama mfano imetokea matatizo ya nidhamu na nini, kusimamishwa ni kawaida, klabu yoyote lazima ifanye hivyo. Kwa hiyo ina maana we umeona leo ukimwangalia Saidi Ndemla sasa hivi anataka kuhakikisha hii miamba ianze kuchomewa tena, ataivunja yote hii kwa mashuti atakayopiga. Pia tuna yule mpya mwingine, sifa yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ina maana kwenye kukosa Simba kila mchezaji ni mzuri, ndio maana leo ukaona kila mtu ana perform kwa hali ya juu. Atakayokuwa yeye goigoi atakuwa hapati tena nafasi. Hey.
Kwa ushindi wa leo mnahakikishia Platinum mtawafunga ngapi?
Platinum waje, kwa sababu hapa nyumbani sisi hatokagi mtu, inajulikana. Yaani akitoka hapa, yani mtu akitoka draw, lakini alitoka Yudisongo ndio ilikuwa hivyo. Lakini mtu yoyote anayoanza kule alikuwa mtu mkubwa kabisa, AS Vita kule kwao wametupiga 5. Hapa ikaja tunakuja kumaliza mechi ambayo yeye akishinda ana qualify robo finali, sisi tukishinda tuna qualify. Lakini aliondoka na kilio cha Kwikwi, na wale ndugu zao waliowapokea walishindwa hata kuwasindikiza. Tulishangaa sana. Ndugu zao walikuja wakashindwa hivyo.
Unaongelea ndugu zao ni watu ambao wanaongoza ligi, mpo nyuma yao. Una neno gani la kuambia?
Kuongoza kawaida, ile nafasi imekuwa kama unacheza upatu. Unaweza ukapokea wewe mara ya kwanza, alafu mwenzako akaja kupokea, kumbe kaingia majina mawili. Kwa hiyo hiyo kuongoza ni kawaida, wametushikia tu nafasi yetu, lakini sie tunakuja kwa kishindo. Maana walikaa wakawa wanajiona kwa kuwa walipiga mipapai hapa magoli mengi. Kawaida ushindi wao unajulikana, ushindi wao ni mdogo mno, umeona? Kwa hiyo waliwashinda goli nyingi nyingi hapa wakajiona bora. Kwa hiyo ina maana sisi tumekuja tunapiga nyingi nyingi hivi hivi, tunaongeza kile kilele, tunampa salamu. Sisi leo ndo tushamaliza mechi yetu, salamu ya mwaka mpya. Kwa hiyo yeye anacheza kesho na yeye atoe salamu, tuone salamu yake. Na lini leo hiyo sio?
Man of the match kwako ni nani? Leo.
Leo kama kawaida man of the match amechukua Larry Bwalya, kwa sababu amefanya kazi kubwa. Alikuwa anapika huku anaonja, anapika huku anaonja, anamuonjesha na mtu. Watu wote waliokuwa wanaonja walifurahi kwenye hilo.
Kuna shabiki wa Yanga pale anataka kujibu.
Wa Yanga labda aje hapa aniulize maswali.
Huyo.
Njoo, njoo hapa, njoo.
Tuongee mzee wangu,
Huyu ndo mzee wa utopolo rangi ya kisamvu. Njoo mzee. Haya, sema.
Habari yako?
Unasema
Safi sana.
Mchezo wa leo umeonaje?
Mchezo wa leo mimi ninachoangalia ni zile baadhi ya timu zinafanya wawekezaji hawataki kuwekeza katika michezo. Kwa sababu hii timu naamini kabisa mechi ya leo nilivyoiangalia ilikuwa ni mechi ya draw. Eri hata mechi ya juzi walikuwa wanastahili kufungwa.
Mwacheni, mwacheni.
Labda kimoja, huyu mwana utopolo hana cha kuongea kwa sababu alianza na 5 sijui nini, alipata 5, yani kama kipofu kaona mwezi.
Hapana, hapana. Mwacheni.
Hawa wanashangaa, hawa wao wamewapiga 3.
Sasa kwamba kutokana na udhaifu wa Ihefu walioonyesha njiani uwanjani ndio kusababisha,
Sisi tulivyokuwa tunawaambia utopolo kwamba hawa mpapai, mmekamata mipapai. Kamata mtu kama Tanzania Prison, mpige 4 5, tutasema umempiga.
na ndio mechi inayofuata.
Ndio maana nikasema sisi salamu leo tushatoa ya mwaka unaokuja, tunasubiria na wao salamu zao, lakini hawa uwezo hawana. Sasa leo wao wenyewe wanasema hao mpapai, kwa kuwa sisi tumewapiga 4 na hizo 4 tumefanya hekma, kwa sababu mtu si mbwa, huwezi kuwa na roho mbaya tu. Unatakiwa sometime kama mwamuzi umemuona yule, watu wanamlaumu, lakini ana huruma yake bwana, mtu sio mbwa.
Sasa isiwe kama ni upendeleo, kiongozi aongee, kiongozi aongee. Mimi kama kiongozi
Wa nini? Wa wapi?
anaongoza ligi.
Kiongozi wa nini?
Anaongoza ligi.
Ligi
Ligi ya Tanzania.
KMC kaongoza.
Ninachosema hawa wenzetu wameenda kuzurura.
Na ninamshukuru Mungu amemleta sio ni Diamond Platinum, sijajua ni wanatoka ni wa Zimbabwe. Hiyo kina Platinum Wanamrudisha mzururaji wetu nyumbani.
Platinum.
Watukute sisi, yani wanashuka, sisi tunapanda ndege. Maana sisi tayari tumeshatangaza ushindi.
Labda tukwambie kitu asichojua.
Lete mashike kule kuogopa, lete.
Labda mwambie kitu asichojua mwanamtopolo. Sie tukitolewa bado tupo tena kwenye ndege. Wewe utakuwa unakaa nyumbani unatukatia vitunguu, sie tukija tunapika biriani tunamaliza. Yaani tukitolewa bado tunapanda ndege. Lakini jua kwamba sisi hatutolewagi nyumbani. Labda tukatolewe huko.
Ila tuje kwako, mechi ambayo inakuja kati ya Dar es Salaam African na Tanzania Prison Sumbawanga. Je, mechi hiyo unahakikishia nini? Je, mtatolewa kama ambavyo Simba walitolewa ama kuna kitu gani?
Tunasema hivi, Sumbawanga Tanzania nzima inafahamika sifa yake. Lakini kwa sababu Yanga ni ya wananchi, wananchi wa Tanzania ni wale wacha Mungu.
Mwananchi wewe.
Ni timu ya wacha Mungu. Wananchi wa Tanzania ndo wale waliofanya corona ikaondoka.
Nataka kumchinja mimi.
Kama ni wale waliofanya corona ikaondoka.
This is BMTV online channel.